Info channel. Subscribe now.
Naam, naam, naam.
Mkali wako, sauti ya dhahabu. Mbona hatukusikii sasa hivi?
Amini sio kama asikiki, Amini bado yupo katika industry ya music. Kama umsikia Amini redioni, basi kuna siku baada ya mfungo nitakukaribisha sehemu uje kuona Amini Band.
Soko limebadilika, mziki una challenge kubwa. Watoto wengi sana, vijana wengi sana wanaingia kwenye game ya mziki. Mziki umebadilika kimataifa, kitaifa, tupo katika international level na nchi yetu inasonga. Wewe umejipangaje juu ya hilo na umejipangaje na ujio wako mpya?
Mimi cha kwanza nachoamini, naamini katika kipaji. Naamini katika kipaji kwa namna gani? Kwamba kiwanda kimekuwa kikubwa na wasanii wengi wazuri wanakuja kila leo, lakini kuna kitu kidogo ambacho hakiko sawa. Ukiangalia wasanii wanaoitangaza Tanzania unaweza ukawahesabu, na wanaoenda kimataifa unaweza ukawahesabu, lakini wanaofanya vizuri zaidi wengine ni wapo hapa ndani, hapa hapa, atatoka hapa ndani ataenda Kenya wapi, wamemaliza, lakini sio kufika katika labda Amerika wapi, Ulaya na nini na nini, vitu kama hivyo. Unajua shida iko wapi? Shida ni sisi kuiga kitu cha mtu fulani. Kwa mfano sisi tumegubikwa na wimbi la wa Nigeria. Tunafanya miziki ya Kinigeria. Na ndio maana unaona wasanii wachache wameweza kusurvive kwenda juu zaidi na wengine wanaendelea kubaki hapa hapa. Wa Nigeria leo wanazalisha watu wapya kila siku na wanaenda kimataifa kila siku. Wanachukua matuzo huko makubwa makubwa kila siku ya tuzo. Lakini sisi ni wasanii wachache tu wanani. Si mbaya. Mziki unakuwa na mziki umekuwa ni biashara na unaenda kiinternational. Lakini kwa nini tusikae chini tukajiuliza, kwa nini tusifanye kitu cha kwetu? Kwa nini tusifanye mziki wetu tukaachana ule mziki wa kuigaiga? Kwa sababu tunaiga pia haufiki mbali, na hao hata waliofika mbali walianza kuonesha mziki wetu kwanza, wakaja wakadokoa vya kule wakavileta hapa, ndo wakaweza kusurvive kusogea mbele mbele zaidi. Kwa tungeanza na cha kwetu kwa watu ambao wanaokuja, tungeanza na cha kwetu, nafikiri kiwanda kingekuwa kikubwa zaidi kwa nje, nchi zingine. Lakini tunapoelekea tutaendelea kusifiana tu humu humu, katoka hapa kaenda Mwanza kapiga show, katoka hapa kafanya show wapi, lakini katika mafestival makubwa huko hatuwezi kushiriki.
Okay, na tukianzia hapo kwenye kuiga, kuna ile notion ya msanii hawezi kutoa video, hawezi kutoa ngoma mpaka sasa hivi, mpaka kitu fulani kiende. Kwa mfano, video yako labda inaweza ikawa na mtu ameumia. Video labda Amini yeye ameumia.
Kiki.
Sasa ile video ndio ita trend kwanza kabla ya mziki kutokea. Tunaitafsiri mashabiki kama kiki. Wewe unaliongeleaje?
Sasa hiyo inatokana na wakati. Umeelewa? Inatokana na wakati, na ndio maana hata swali la mwanzo nimejaribu kuelezea kwa urefu jinsi namna ya kufanya ili tuweze kusogea, na walosogea kule wamefanya nini mpaka wameweza kuwepo kule, na kwa nini tuko wachache. Umeelewa sijui, kuliko wa Nigeria. Kwa hiyo mfumo ndo unataka hivyo, na mfumo huo umeshatengenezwa hivyo kwamba lazima utengeneze mazingira ya kitu fulani ili watu wakizungumzie, wakishakizungumzia ndo unakileta mbele ya watu kwamba kitu mlichokuwa mnakizungumzia au mlichokuwa mnakihisi tofauti ni hiki hapa.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako wewe, Amini, kiki kwa msanii ni kitu cha kawaida na ni sawa?
Sio sawa kwa kwangu mimi. Mimi naamini katika kazi, na si mimi naamini katika kazi. Watoto wa THT wote, bosi wetu aliturithisha hicho kitu katika kazi. Kwa hiyo hata sisi katika malezi tulokuzwa, sisi tuko tunasambaza nyimbo wenyewe. Tunaanza kutoka Amini na Torobo sana sambaza nyimbo mwenyewe. Kwa ametukuza katika namna hiyo, ametukuza katika kazi. Sema kaeni, andikeni nyimbo nzuri. Mimi siamini sana katika kiki, kwa sababu kiki kuna mawili, kuna kufeli na kuna kufaulu. Na ukifeli unafeli vibaya, ukifaulu unafaulu vizuri. Lakini mimi siamini katika kiki, sijui wengine.
Okay, na kuna jinsi ya upokelewaji wa mziki na kukaa masikioni kwa mtu kwa muda mrefu. Kwa mfano tukiongelea ngoma za Amini, ikipigwa ni wewe hapa, hata mimi wa mwaka 90 Naisikiliza. Kipigwa ni wewe hapa. Yaani kuna zile ngoma ambazo msanii anasikika kwa muda mrefu zaidi, ngoma haiishi. Lakini tumekuwa tukishuhudia ngoma za kisasa zinapigwa leo, mwezi zinakuwa zimejaa, baada ya miezi miwili imeshaisha maji, mambo yamefutika.
Kama Big G. Bablish ile inaitwa.
Hii imekaaje na kwako ikoje, na unatoa ushauri gani kwa
Kwanza ni mbaya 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 zaidi, na hii sio Tanzania tu, hata Marekani. Unakumbuka nyimbo za Marekani zikipigwa za zamani, watu wakiwa klabu inakuwaje wakisikia jimbo la Westlife labda, umeelewa sijui. Watu unashika vichwa, ayo unanikumbusha kitu fulani, na ndio na nyimbo za zamani za Watanzania hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni watu wa zamani walikuwa wanakaa wanaumiza kichwa, wasanii wa zamani wanaumiza kichwa kwenye uandishi, melody na ujumbe, waimbe nini, na hata producer alikuwa anaumiza kichwa kwenye swala zima la beat, nipige beat ya aina gani. Kwanza beat tu inatakiwa iwe hit kabla ya nyimbo. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni kawaida mtu analazimika kutoa nyimbo tatu kwenye mwezi mmoja ili aendelee kuwepo katika mzunguko wa ule mziki wake, au jina lake liendelee kuwepo katika mzunguko na kutajatajwa katika midomo ya watu. Ndo inatokea unaandika maandishi haraka haraka, unaandika unatafuta melody ya kawaida ambayo melody imshawishi hata mama yupo nyumbani amechoka kufanya kazi akaamua da, ngoja tu nichukue vyombo nivioshe, aanze kuimba tu mtima wangu ni wewe, huku vyombo vinamalizika. Kwa hiyo tungo za sasa hivi zimekuwa ni tungo za kawaida, tungo nyepesi ndo zinasababisha nyimbo kuto kuishi kwa muda mrefu.
Okay, na kwa kumalizia, je, usiku wa tuzo wa tarehe 2, tuzo za wasanii hapa Tanzania, tumelifanya hili tukio kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza. Nadhani tumelishuhudia wengi, tumeliona. Wewe una nini cha kuongea, una nini cha kushauri, una nini cha kusema juu ya tuzo zile?
Mimi cha kwanza naipongeza BASATA, nampongeza waziri mwenye dhamana, nampongeza na katibu wake, basi serikali kiujumla, wamefanya jambo la maana, jambo zuri sana, kwa sababu mziki wetu ni mkubwa alafu eti hakuna tuzo, ni aibu. Lakini wametufuta machozi na wameitoa ile aibu. Kwa hiyo kila kitu kinavyoanza kinakuwa kina marekebisho. Hata unapojenga nyumba unasema mimi finishing yangu itakuwa hivi, nitapaka rangi fulani, lakini atatokea mtu fulani atasema hebu paka rangi ya blue, usipake rangi ya kijani. Kwa hiyo kila kitu kitaenda taratibu taratibu na zitakaa vizuri, japokuwa kwa upande wangu mimi nitatetea katika site yangu, hawakuweka category ya wimbo bora wa Zuku Lumba. Na ukiangalia Tanzania kuna chama cha Zuku Lumba, kuna cha Mdata, si cha Mruma, sa nini, na hivyo vyama vyote mimi nipo, umeelewa? Kwa hiyo category hiyo itakiwa iwepo kwa sababu muziki wa Lumba unafanyika Tanzania. Kwa sisi tunaoimba Zuku inakuwaje? Mwakani tutakuwepo katika category au inakuwa vipi? Kwa sababu mimi napenda kufanya muziki wa Zuku na muziki ambao unaishi na unaniingizia mimi pesa pia katika njia nyingine. Kwa hiyo warekebishe hiyo, lakini vitu vingine mimi nawapa kongore na waendelee kukazia hapo hapo, tuzo zetu ziwe juu zaidi.
Okay, kabla ya kumaliza, una nini cha kuambia mashabiki, wasikilizaji na wale watu wote wote wanaokupenda wewe na wanaokufuatilia kwa karibu zaidi?
Mimi nachoweza kuambia kwanza mashabiki zangu, karibuni Amini Band. Bendi yangu inaitwa Amini Band. Kwenye shughuli yoyote kinawaka, kinanuka, kwenye harusi, popote pale, nina waimbaji wazuri wa live band na wapigaji wazuri. Niko na mdogo wangu Benson, nipo na Ivra, na wakitaka kunitafuta kwa namba yangu Voda 0754999935, tutawasiliana kama ukitaka huduma ya bendi. Na bado naendelea kurekodi nyimbo zangu za solo artist. Siku yoyote, muda wowote kuanzia sasa mtazisikia. Nikitaka kutoa album hata kesho nitatoa, na nyimbo nyingi sana. Nawapenda sana.
Karibu sana.
Asante.
Tunataka moja kwa mwisho, hata katoni kidogo kwa kitu fulani hivi amazing tulichokimisi.
Ni wewe unanifanya naimba, ni wewe sijakosea kupenda, ni wewe unanifanya naema. Umutima wangu ni wewe, umutima wangu ni wewe, nyota na ing'ae kwako nakuombea, nyota na ing'ae kwako Bwana, si mchezo.
Asante sana.
Asante pia.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.